Kwa jina naitwa Dr. Moses John Basila, niko ni wakili. Niko interested kufafanua baadhi ya hoja alizozitoa Malisa, daktari mwanachama mwenzangu, akisema mchakato wa kumpata mgombea wa CCM ndani ya Chama cha Mapinduzi ni batili, na hivyo akatoa ushauri wake pale pale. Sina tatizo na ushauri wake, ni Mtanzania na haki ya kutoa maoni yake, na wala sina tatizo na chama kushughulikia ushauri wake, siko huko kabisa. Konsani yangu ipo kwenye usahihi wa yale yaliyozungumza ya kisheria, yanaishi ama anakuwa anayatoa wapi. Kwanza, Dr. Malisa anasema mchakato ni batili kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, umekiuka ibara ya 38 ya katiba, na sababu ya pili, umekiuka ibara ya 102 na ibara ya 104 ya katiba ya CCM. Ndugu zangu, tuanze na ibara ya 38 ya katiba aliyoizungumza. Ndugu yangu, ibara hii haihusiani na mchakato wa kupata mgombea kwenye vyama kule kule kunasimamiwa na sheria nyingine kabisa. Ibara ya 38 inazungumza vitu viwili. Kitu cha kwanza inazungumza ni wakati gani kiti cha rais kinakuwa vacant, kinakuwa kitupu. Lakini pili, ibara hii inazungumza ni wakati gani kiti hicho cha rais kinakuja kuzibwa. Sasa kiti kinakuwa vacant, majibu yako pale. Lakini kiti cha rais, Dr. Malisa anasema kitendo cha Mama Samia kupatikana tayari kiti cha rais ndio kimeshazibwa, maana vyama havina haki, vyama vingine havina haki ya kuaccess ile bato ya kukipata Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, ibara ya 38 inakuwa invoked pale ambapo tayari kila chama kimeshanyanyua mgombea wake, ni huyu hapa. Sasa vyama vinapambana kwenda kuziba ile nafasi ya tayari ya urais, si wakati ambao vinahangaika kumpata huko huko, ni sheria zingine. Kwa hiyo Dr. Malisa ieleweke sawa hoja yake. Ibara ya 38 haitumiki kwa kile chochote ambacho Chama cha Mapinduzi kimeshakifanya mpaka dakika hii kumpata mgombea. Lakini ibara ya 102 ya katiba ya CCM, ndugu zangu, hebu kila mmoja akasome na tujenge utaratibu wa kujisomea taarifa unazozipata. Usiwe tu unafanyia kazi illusion. Vijana, soma na wewe ujue anachokizungumza Malisa ni sahihi. Ibara 102 haihusiani kwa namna yoyote ile na mchakato wa chama kumpata mgombea, haihusiani. Ibara sahihi ni ibara 103 ibara ndogo ya 12b ndio inazungumza kwamba halmashauri kuu itapendekeza majina yasiyozidi matatu, yasiyo fanya hivi afu sema yasiyo zidi, sio yasiyopungua. Kwa Dr. Malisa anasema, sio tukisoma hapo hicho kifungu kwamba ni yasiyopungua matatu. That's your opinion, brother. Katiba inazungumza yasiyozidi, sio yasiyopungua matatu. Sasa je, moja inazidi tatu? No. Mbili inazidi tatu? No. Tatu inazidi tatu? No. Nne inazidi tatu? Yes. Hapo ndo Malisa atakiwa unyanyuke ukariot, katiba imevunjwa ama la. Ila kumpata mmoja, ndugu zangu, tusidanganyike, tuwe wa kweli tu kuzungumza tu haya masuala thabiti kabisa. Na hii dhana kwamba eti CCM imekiuka utaratibu wake nini, maneno mengi ya nini hivi? Ni Mtanzania gani asiyejua rais wa aliyekuwa madarakani inapokuja wakati wa pili wa kugombea hajamaliza temu yake, chama wake kinafanya nini? Haieleweki hiyo kwamba kinaenda kutafuta mwingine mtaani, kinafanyaje? Hebu kila mwana CCM ajijibu kwamba sasa awamu moja imeisha, tunaenda awamu nyingine. CCM ina utamaduni gani? Je, mkutano mkuu ama halmashauri kuu imekiuka ule utamaduni? Let's be honest. Kwa ndugu zangu, sio vibaya kuwa na maoni yako, ni Mtanzania na haki ya kufanya hivyo, lakini tujenge utaratibu wa kuwa honest. Kama tatizo ni panya, tumseme panya, au tutafute solution zinazodili na kudhibiti wa panya. Kama tatizo ni paka, tumseme hapa kuna paka na tutafute solution ya kudhibiti. Sasa unaua paka kwa tatizo la panya. If you are having a problem, address it ili tuweze kujua sasa solution ni ipi. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, hiyo ndiyo ilikuwa dhamira yangu kuliweka sawa hilo. Hakuna mchakato wa katiba ya CCM uliokiukwa.
Kama chama kitaamua kufanya marekebisho na kufanyia kazi ushauri wa Daktari Malisa, kisije na hoja ya kwamba kilivunja katiba. Ndugu zangu, taasisi kutuhumiwa kuvunja katiba sio kosa dogo. It's a shame. Sio kitu cha kusikiliza tu na kukubali tu. Mkutano mkuu kama halmashauri kuu, kama mkutano mkuu kusema tunakubali tulivunja katiba sasa. Na pia ni vema mkajiridhisha whether maamuzi ya mkutano mkuu yanaweza kubatilishwa, kwa sababu katiba inazungumza. Ni vema mkajiridhisha whether maamuzi ya mkutano mkuu yanaweza kubatilishwa, kwa sababu katiba inazungumza maamuzi yanayoweza kubatilishwa na mkutano mkuu ni ya vikao vya chini yake. Tayari mgombea wa CCM ameshathibitishwa na mkutano mkuu. Ni kikao gani cha kilichoko juu ya mkutano mkuu? Hakuna. Kwa hiyo katiba haijazungumza kama maamuzi ya mkutano mkuu yanaweza kubatilishwa tena na mkutano mkuu. Labda hilo vikae busara ndo zitizame, lakini kama katiba imesema mamlaka ya kubatilisha maazimio ya vikao ya mamlaka ambayo yako kwa mkutano mkuu ni yale ambayo yanahusu vikao vilivyoko chini yake, sio vikao vilivyotajwa vilivyofanywa na mkutano mkuu wenyewe. Labda busara sasa za wazee wa chama zianzie hapo, lakini kwa mujibu wa katiba maamuzi yaliyogongwa muhuri na mkutano mkuu hayajatajwa kama miongoni mwa maamuzi ambayo mkutano mkuu unaweza ukayabatilisha. Let's be honest, nadhani kila mtu ambao ndani ya nafsi yake akikaa atanielewa kabisa this is the correct position. Lakini why noises? Why noises? Yeah, let's face the correct position to move hapa. Sasa hakuna lolote ambalo mkutano mkuu ama halmashauri kuu imelifanya kinyume na taratibu na tamaduni za chama kwenye kumpata mgombea. Hatujamchukua waziri mkuu ndo akasema sawa gombea. Tumechukua yule yule ambaye awamu yake ya kwanza, songa mbele. Sijui hoja gani ya kisheria iliyopo mezani, lakini kama ni kufanya kazi wa ushauri ora, sina tatizo. Kufanya kazi maoni ya watu, sina tatizo, lakini isije ikatamkwa kwamba kuna uvunjifu wa katiba. Wapi? Identify your article, tusomee inasemaje, kuna uvunjifu wa katiba wapi? Baada ya kusema hayo, kidumu Chama cha Mapinduzi!